Je, umeomba msamaha kweli na kweli umeahidi unawasamehe wengine au unaongea tu kwa ajili ya kuongea?
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kwa mara nyingine ameweza kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni kutokana na wito kwa vyombo vya usalama hususan idara ya uhamiaji nchini kwa ajili ya kufanya kazi kwa weledi, busara na kwa ajili ya kuzingatia sheria ili kulinda amani, usalama na ustawi wa taifa chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hii yote imeweza kufuatia kutokana na ripoti iliyoweza kutolewa na uongozi mkuu wa chama cha CCM, hasa kutokana na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kukataa ama kutokubaliana na ripoti iliyoweza kutolewa. Na ndipo ambapo mwanzo wa video hii tumeweza kumsikiliza Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi akizungumzia na kudai kwamba je, watu wameweza kusameheana baada ya ripoti hii kutolewa? Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itaweza kuwa ni jambo jema iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, kwa kweli katika chama kikuu cha CCM huenda mgawanyiko unaozidi kushuhudiwa ndani kwa ndani siku baada ya siku, ikiwa ni habari mbaya Ikulu kwa mgawanyiko huo. Mtazamaji wangu, huenda hivi sasa ni muda na wakati ambapo mgawanyiko huo sio siri tena, bali umeanza kuanza kushuhudiwa na wananchi wa Tanzania. Naam, kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, mtazamaji wangu, inaonyesha wazi kwamba baada ya ripoti hii kutolewa, ripoti ambayo baadhi ya Watanzania hawajatokea kuikubali kamwe, kauli iliyoweza kufuatia yake Mheshimiwa Nchimbi ni swali ya kwamba je, watu wameweza kusameheana? Mtazamaji wangu, kwa kweli huenda baadhi ya Watanzania wangeweza kuridhia na kukubaliana na ripoti iliyoweza kutolewa moja kwa moja, wangeweza kusamehe. Wengine wangependa ya kwamba idadi kubwa ya maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria wakati vifo vya idadi kubwa ya vijana Gen Z viliweza kutokea waweze kukamatwa, baadhi yao kazi ziweze kusitishwa na hata waweze kushtakiwa ama hata kufungwa. Iwapo hilo lingeweza kutokea, mtazamaji wangu, moja kwa moja alichokuwa kikipendekeza ama kukiuliza Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi huenda kikaweza kutokea. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa idadi kubwa ya watu walioweza kuathirika na maandamano yaliyoweza kupita, wengi wakiamini na kufahamu watu walioweza kuhusika katika mauaji hayo na majeraha yaliyoweza kukuta vijana Gen Z, huenda waliweza kuagizwa ama kutumwa na uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi kuwatafuta wote wale walioweza kuhusika katika hafla hiyo itakuwa ni jambo gumu iwapo uongozi wenyewe utaamua kutangaza na kuchukua hatua kwa watu hao. Ila familia zinazidi kubaki na kipindi kigumu na hata kufanya familia hizo zilizoweza kuathirika na maandamano ama vurugu zilizoweza kutokea wakati wa maandamano ya vijana Gen Z kuwa na kipindi kigumu kusamea uongozi ulioko madarakani, kwani sote tunafahamu kwamba katika mapendekezo ama mambo yaliyoweza kuchangia maandamano ya vijana Gen Z, mtazamaji wangu, ni mambo ambayo iwapo uongozi ulioko madarakani hivi sasa ungeweza kuitisha kikao waweze kuketi na kusikiliza wananchi wa Tanzania, mtazamaji wangu, tusingekuwa tukizungumzia vifo vingi vilivyoweza kutokea katika maandamano yaliyoweza kupita, sawia na majeraha mengi yaliyoweza kutokea katika maandamano yaliyoweza kupita. Mtazamaji wangu, kwa kweli hii hapa inazidi kuonyesha wazi kwamba swali aliloweza kuliuliza Mheshimiwa Nchimbi kuwa vigumu kwa wananchi wa Tanzania kukubaliana naye kusamehea uongozi ulioko madarakani. Mbaya kabisa, Mtazamaji wangu, idadi kubwa ya familia ambazo ziliweza kushtaki uongozi huo ulioko madarakani kuhusiana na familia na jamaa wao karibu kutoweka. Mfano bora, Agostino Polepole ambaye ni kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kutoweka. Mtazamaji wangu, jambo hilo limeweza kukera wengi, hasa wafuasi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mbaya kabisa, familia na jamaa wake Mheshimiwa Humphrey Polepole wapo mbioni kuuliza chama kikuu cha CCM ambacho ndicho chama tawala, kutokana na Mheshimiwa Humphrey Polepole kuwa mwanachama wa chama hicho na kuhudumu kama balozi kwa muda mrefu chini ya chama hicho. Mtazamaji wangu, jibu na mambo yanayozidi kufanywa na viongozi wakuu wa chama hicho kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole hayaridhishi, hii ikionyesha wazi kwamba ni vigumu kwa uongozi huo ulioko madarakani uweze kusamehewa, na hapa ndipo ambapo mgawanyiko mkubwa unazidi kuingilia kati. Baadhi ya viongozi walioko serikalini wanafahamu yale yanayozidi kufanywa na serikali hiyo, kwa wale wanaozidi kupinga na kukosoa na wale wanaozidi kwenda kinyume na maagizo wanayozidi kupewa. Na ndipo ambapo kiongozi kama Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kwa kweli angependa mabadiliko yaweze kuwa mabadiliko ambayo yataweza kusababisha hata Watanzania kurejesha imani yao kwa uongozi ulioko madarakani. Ila kuna baadhi ya viongozi ambao wanazidi kukaidi na kuamini kwamba iwapo kutakuwa na kiongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole kuwa huru. Na moja ya kauli ambayo inazidi kusimama hadi leo hii yake Mheshimiwa Humphrey Polepole ni ya kwamba baada ya uchaguzi mkuu kusiweze kufanywa maridhiano. Na hivi sasa, mtazamaji wangu, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan uko mbioni kwa ajili ya kuomba maridhiano yaweze kufanyika, ijapokuwa chama kikuu chama Chadema kiliweza kuzuiwa, kimeweza kutoa matakwa karibu ya 10 ya kwamba moja, lazima Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru; moja, chama hicho kurejea kikamilifu kisiasa, na pia huenda tukashuhudia mabadiliko ya katiba mpya. Vipi kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo? Mtazamaji wangu, inazidi kuonyesha wazi kwamba uongozi ulioko madarakani kutokana na vurugu za ndani zinazozidi kuwakabidhi na sitofahamu ama kutokuwa na msimamo mmoja kama wanachama wote wa CCM, inazidi kusababisha chama hiki kuendelea kupata kipindi kigumu kuongoza Jamhuri ya Tanzania, kuwa na ukaribu mwema na wananchi wa Tanzania, na baadhi ya mambo yanayozidi kufanya uongozi huo kuendelea kuchukiwa pakubwa, jambo ambalo baadhi ya wanachama wakuu wapo katika serikali hiyo ya CCM wanazidi kuchukia na kutofurahishwa na uongozi wa aina hiyo. Hii hapa, mtazamaji wangu, ni dalili tosha huenda uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia moja ama nyingine ukaweza kuwa na mwisho mbaya. Baadhi ya viongozi wapo katika serikali yake hivi sasa, wakati mmoja waje na waweze kumpinga, kumkosoa kutokana na yale anayozidi kuyafanya hivi sasa, na ndipo ambapo mwisho wa siku idadi kubwa ya wananchi wanaozidi kubali baadhi ya viongozi wakuu CCM wataweza kuja na kuamini viongozi hao, tofauti kabisa na kuamini Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyoko madarakani hivi sasa. Je, mtazamaji wangu, unakubaliana ama mtizamo wako ni upi kwa kauli aliyoweza kuitoa Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi? Anachozidi kukizungumza ni dalili tosha ya kwamba haridhishi na jinsi ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania, ama ako na baadhi ya mambo ambayo anafahamu mamilioni ya Watanzania hawafahamu. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.